Kumchunguza hakimu Brian Khaemba aliyempa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu dhamana ya kuzuia kukamatwa kwake katika uchunguzi unaoendelea wa madai ya ufisadi. Mbarak amesema kuwa hakimu huyo alikaidi likizo yake ya kiafya ili kusikiza kesi hiyo na huenda kuna uwezekano kwamba kulikuwa na upendeleo katika kesi hiyo. Wakati huo huo, Twalib akizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja makasisi walioungana dhidi ya ufisadi, amezungumzia suala la magavana kutaka wakamatwe kwa njia ya heshima.
Tumeandika barua ya kulalamika kuwa tunafikiria kitendo kile kilichofanywa na yule hakimu hakikuwa cha sawa. Sasa Judicial Service Commission itaangalia polepole. That word decent is so relative, because if you can bring somebody here, write a statement, ask him during lunchtime what type of food would you like to have, get him the lunch. I don't think suspects are supposed to be treated like that. That is more than enough. The issue of saying decent, maybe they would wish to have to be escorted with chest cars, does not arise. You know, I said in the morning, when you talk of a suspect, there's no white collar suspect and a blue collar suspect. A suspect is a suspect, and if we have a double cabin that is supposed to pick suspect, we'll use a double cabin. If we have a Land Rover, we'll use a Land Rover. If we'll have a very big budget where we can afford to buy limousine, all suspects will be carried by limousine. You're not supposed to be a governor. Even the small fish will be carried by a limousine or a very well-off type of a car. So to us, those things don't arise. They will be treated like